Mchungaji, mimi naitwa Ali na mimi ni Muislamu na napenda kuzungumza neno la Mungu kwa wanadamu wote. Na wewe?
Nami naitwa Simon Elijah Mutia, ni Mkristo, napenda kuhubiri Injili ya Mungu ulimwenguni kote.
Asante sana. Elijah, swali yako ya leo?
Swali langu ni je, tunaposoma katika Biblia Takatifu tunapata kwamba maandiko ya Mungu yamevuviwa,
Yame?
yamevuviwa,
Aha.
lakini nyinyi Waislamu mmekataa Biblia na mnafuata Kurani. Sasa mbona mkatae Biblia tena mkatae Yesu Kristo? Nijibuni hilo, kwa nini mnamkataa?
Ndugu yetu anauliza swali yake ya leo. Yeye anatumia kitabu cha Biblia, neno la Mungu imevuviwa.
Imevuviwa hiyo.
Imevuviwa. Je, kwa nini mnakataa maneno ya Biblia na mnamkataa Yesu? Ustadh Hassan Kariuki, nafasi yako.
Naam. Naam, shukran Sheikh Ali. Anaitwa nani? Unajua sikusikia jina lake.
Simon Elijah Mutia Mutua.
Okay.
Usikie hiyo mtu.
Sasa Elijah Mutua.
Naam.
Kwanza sisi Waislamu hatujamkataa Yesu sisi. Uelewe hiyo kitu ya kwanza. Na Yesu tunamwamini kabisa. Na huwezi kuwa Muislamu kama hujamwamini Yesu ni nabii wa Mungu. Itakuwa sasa unatenga manabii wengine, unakubali wengine. Na sisi hatutengi manabii, sisi manabii wote tunaamini kuanzia Adam mpaka kufikia kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wote tunaamini. Na ukisema neno la Mungu limevuviwa, sijui ni neno gani hiyo ilivuviwa na watu. Ningepata hiyo neno kwanza ni gani ambayo watu walivuvia, hapo tungeweza kuendelea mbele. Unasemaje?
Timotheo ni wa pili,
Kazi yangu mchungaji, niambie Timotheo wa pili ngapi ngapi?
Timotheo wa pili 3:16.
Timotheo 16, Timotheo wa pili 3:16.
Timotheo wa pili 3:16. Sawa.
Timotheo wa pili 3:16. Haya. Biblia imevuviwa, sio?
Anza.
3:16. Si ndio hivyo?
Ndio hiyo
Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kuwaonya watu makosa yao na kuwaongoza na kuwadhibitisha katika haki. Mpaka wapi?
hapo tu. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lavaa kwa mafundisho.
Sasa ni andiko gani sisi tumekataa?
Biblia Takatifu.
Tumekataa nini?
Kwanza, nyinyi mmeikataa Sabato ya Mungu. Nyinyi mnaamini kwamba kuna majini mazuri na nyinyi Waislamu pia mmekataa ubatizo wa kweli ambao tunapata katika Biblia. Hayo ni baadhi ya mambo ambayo mmefanya na mengine ambayo nitaendelea kuwafunulia kadri tuendeleavyo kuzungumza.
Asante sana. Kwanza umezungumza kuhusu mambo ya majini. Sawa si sawa?
Ndio,
Wewe unajua majini, unawajua?
pepo wachafu.
Ndio pepo wachafu. Je, kabla Muhammad hajakuja kulikuwa na majini ama kulikuwa hakuna?
Sasa mimi sitaamini Muhammad kwa sababu
Sisemi muamini Muhammad, sijauliza, nimeuliza kabla Muhammad hajakuja duniani.
Umeuliza kabla yake.
Je, kulikuwa na majini ama kulikuwa hakuna?
ni viumbe vya Mungu viliumbwa vikiwa takatifu vikiongozwa na Lucifer ama Ibilisi alipoasi akadanganya malaika na wakaasi pamoja nao. Biblia Takatifu inasema hivyo.
Walipo yeye alikuwa hao wanasema viumbe walikuwa wapi?
Ibilisi mwenyewe alikuwa mbinguni, alikuwa malaika afunikaye kiti cha enzi cha Mungu, ndivyo maandiko yanavyosema.
Andiko hiyo kwanza ni gani? Tuisome ili tusiongee kwa sababu Biblia iko hapa. At least watu waweze kujua ni wapi hapo tunasoma ndio watu waweze kufahamu.
Tufungue Ufunuo 12
Ufunuo 12 ngapi?
mstari wa 8 hapo.
Kitabu cha Ufunuo
Ufunuo 12:8.
12:8.
Soma kwa sauti.
Ah, usijali. Hapo nimebarikiwa kwa sauti. Inasema hivi, Ufunuo wa Yohana 12:8.
Yasemaje?
Inasema hivi, nao hawakushinda wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Ndio hiyo.
Huyo ni Ibilisi. Teremka na andiko.
Yule joka
Yule
akatupwa yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Iblisi na Shetani, uwadanganye ulimwengu wote.
Alafu
Akatupwa hata nchi na malaika zake wakatupwa pamoja naye.
umeamini?
Kwa hivyo huyu Ibilisi kwa mujibu wa Biblia vile tunavyoisoma inasemekana alitupwa hapa duniani na malaika zake.
Adanganywa watu.
Na hao malaika zake wanaitwa nini?
Biblia imekuambia pepo
Wanaitwa pepo.
ndio anaitwa mapepo.
Oh, si majini.
Wanaitwa mapepo na kazi zao wanafanya kwa kujibadilisha.
Ngoja kidogo. Je, pepo ndio jini?
Haswa.
Nataka uniambie ukweli yako.
Ndugu zangu,
Pepo na majini ni kitu moja?
shetani anapofanya kazi anabadilika. Anaweza kuwa pepo, anaweza kujifanya kuwa mwanadamu, anaweza kuwa hata kama mbuzi, chochote kile.
Mimi sijakuuliza habari ya mbuzi wala upande ya binadamu.
Ndio hao sasa.
Je, pepo ndio majini?
Pepo ndio majini na ndio wanafanya hizo kazi.
Oh, kwa hivyo kabla Muhammad hajakuja majini walikuwako.
Unajua mimi habari za Muhammad
Sikwambii story ya Muhammad.
Hata hakuna mtu
Kabla yake huko mbele wakati ya Yesu. Wakati ya Yesu kulikuwa na majini.
kulikuwa kwa sababu shetani aliasi kitambo kabla ya Yesu kuzaliwa ama kuhuishwa
Oho, okay. Na wakati ya Musa kulikuwa na majini?
kabisa, yalikuwa
Yalikuwako. Walikuwa wanafanya kazi gani?
udanganyifu ili waweze kudanganya watu wa vibaya, wawakilishe tabia za Mungu vibaya kwa wanadamu.
Aha. Aha. Kwa hivyo Muhammad akiingia duniani amekuta majini yamo.
Mimi nazungumzia Yesu alipata yako na yanasumbua watu akayatoa, kwa sababu tunaona watu walitolewa mapepo wachafu. Naam.
Kwanza wewe hujaniambia kazi ya hawa majini walikuwa wanafanya kazi gani, wala walikuwa mwanzo.
Acha nikuelezee.
Hebu tuanze. Kwa hivyo tunapozungumzia majini, kumbe majini hata kabla Muhammad hajakuja walikuwako majini, na wana wa Israeli walikuwa nao, na hao majini walikuwa wanafanya usherati na wana wa Israeli.
Nilikwambia
Ni kweli rongo? Biblia hivyo imesema.
mimi nilikwambia majini yalikuwa, sikukataa.
Lakini ulikuwa hujanitolea kazi yao ile wamefanya. Nimekutolea moja hapo na kuongeza ya pili, Isaia 13:21.
13.
Hapo tumekubaliana majini yalikuwa. Mimi sijakataa.
Isaya ngapi ngapi? Ngapi ngapi?
13:21.
13:21, mambo ya Isaya inasema 21 inasema hivi lakini huko watalala hayawani
Soma.
Aha.
wakali wa nyikani, na nyumba zao zitajaa bundi, mbuni watakaa huko, na majini watacheza huko, na majini watacheza huko.
Ndio. Aha. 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 Kumbe majini pia wanafanya nini?
Wanacheza, mbona shetani asicheze?
Wanacheza nini?
Michezo ni aina nyingi. Si unaona watoto wanacheza.
Si unaona ni ngoma wanacheza kule, sio?
Aya, ni sawa.
Ah, ni kweli si kweli? Ni wanacheza ngoma, sio?
Haina shida.
Na wewe unacheza ngoma?
Mimi sichezi.
Huko kanisani hamchezi
Wewe uimbi?
Mimi sichezi.
Wewe uimbi?
Mimi nyinyi, mimi naimba na nyinyi pia mnaimba taarabu.
wewe.
Nyimbo zenu nazijua.
Nakuuliza hivi, kwa msikiti umeshaona watu wakiimba?
Mimi naimba kwa msikiti.
Mi sijui kwa nini msiimbe. Sisi tunaimba lakini hatuchezi vile mnasema kama.
Ngoja kwanza nitarudi kwa kuimba kabla tujamaliza hapo. Hapo nimepitia tu by the way.
Haya, na mimi
Lakini narudi hapo. Ngoja kidogo nimalize kwanza. Kwa hivyo masala ya majini, aliuliza swali akauliza, akasema nyinyi naona mnasema kuna majini wazuri na majini wabaya. Sikiza Mungu vile Mungu anasema. Hebu funga Qur'ani kidogo.
haya, kabla ya
Ngoja kidogo, haya nimalize kwanza. Ngoja nikumalizie hii swali ya kwanza ya majini kwanza.
maliza
Tuende kwa sababu pia uliongeza swali lingine la pili. Alikuwa amesema kuhusu ulikuwa umesema kuhusu nini?
Atashika yeye sasa, wewe ndio utashika.
Unakumbuka ile swali ya uliuza maswali mawili? Moja ilikuwa ya nini?
hii kitu hii
Moja ilikuwa majini na hiyo ingine?
Usifungue Biblia, nimekuwa
Na hiyo ingine ilikuwa nini? Hiyo ingine ilikuwa nini?
Mbona msiamini Biblia takatifu, andiko lenye pumzi ya Mungu?
Okay, sawa sawa. Aya, asante sana.
Qur'ani ngapi ngapi?
Korani 51 56.
51 56 Qur'ani inasema.
Msemaje?
Sikiza hapa baba. 51 56. Sikuwaumba majini na watu, sikuwaumba majini na watu ila wapate kuniabudu.
Kwa hivyo Mungu anasema aliumba hizi viumbe viwe zinamwabudu. Wanadamu wanamwabudu Mungu, na hao majini wanaabudu Mungu kwa sababu hawana hiari. Na kule ngoja kidogo, ngoja kidogo. Kwani shetani kulingana na mujibu wako wa Biblia, shetani akiwa kule mbinguni hakuwa anaabudu Mungu?
Alikuwa anaabudu,
Kumbe na Mungu anasema hapa nimeumba majini na watu ili wafanye kufanya nini?
wamwabudu. Sasa
Kwa hivyo kama shetani alikuwa anaabudu akiwa kule mbinguni, kitu gani kinamzuia si kuja kuabudu akiwa hapa duniani?
wakati umekuwa muasi, hiyo ibada Mungu hatafurahia, kwa maana kuna kitu Mungu anatuambia. Shika ndugu, umesema kweli kwamba viumbe wote waliumbwa waweze kumwabudu Mungu, na ni kweli, lakini viumbe wameasi. Nimewasomea wakati shetani aliasi na akatupwa wapi? Alitupwa duniani.
Na wale mapepo walikuwa wanamtii Yesu.
Lakini
Je, ngoja kidogo. Si kuna mapepo walikuwa wanamtii Yesu?
hata saa hii kuna malaika watiifu wenye hawakuasi.
Ndio nakuuliza hivi.
Zungumzia pepo si malaika.
Nagusia pepo si malaika. Tunauliza
Walikuwa wanamtii Mungu. Baada ya kuasi hao walidanganywa na shetani. Sasa hivi hawaabudu Mungu, wanataka kuendeleza.
Unajuaje waabudu Mungu na ni viumbe ambao hawaonekani?
Na waoni.
Haya,
Mimi na wewe tunaonana, mimi na wewe.
Ufunuo 16.
Ngoja kidogo.
Fungua Biblia, tuna maandiko
Haya fungua. Haya fungua.
Ufunuo 16 ngapi?
16
Kwa sababu sitaki usingizie viumbe ambao hatuwaoni.
13.
Majini wana ulimwengu wao, hatujui wanaishi vipi, hatujui wanakula vipi, hatujui wanaabudu vipi, lakini tunaamini ya kwamba Mungu amesema aliwaumba wakuja wao wanamwabudu.
16. Ama wewe unakutananga na wao?
Biblia inasema ni viumbe wa kiroho.
Ama labda yeye anajua. Haya.
Unaweza nini?
Ufunuo 16:13.
13 soma.
Haya.
Haya, sikiza vizuri eh.
Twende ka.
Nikaona roho tatu.
Roho we, ngoja. Unaweza kushika roho. Roho.
Roho ni kitu ambayo kionekani.
Sasa pepo huwezi kushika.
Kwa hivyo hiyo pepo kama pepo, nimekuuliza kwa sababu ikiwa pepo unasema hawamtii Mungu.
Na
Ngoja kidogo, unasema hawamtii Mungu na huwaoni, unajuaje na huko ulimwengu wa kiroho wewe huko?
haya, soma Biblia inatuambia, Biblia iseme kazi yao ni ngani?
Ama unaonaga? Unaonaga? Wacha niambie.
Inasema nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana na
Na vyura.
viura zikitoka katika kinywa cha yule joka
Joka tumeona ni nani? Ibilisi.
na katika kinywa cha yule mnyama na katika kinywa cha yule nabii wa uongo.
Nabii wa uongo.
Hizo ndizo roho za mashetani zifanyazo ishara zitokazo na kuwaendea wafalme wa ulimwengu wote.
Zidanganyazo
Tumeambiwa roho ngapi?
tatu.
Na majini ni wangapi?
Ni wengi. Biblia inasema
Lakini tumeambiwa roho ngapi katika hawa majini? Wangapi?
tatu.
Mbona nataka kuweka wote na hawajaambiwa wote, wameambiwa watatu.
Na hapa tumeambiwa tatu.
Aya, sasa ni nyingi, ni nyingi. Na Biblia imesema ni nyingi, hata muweze si usome Yohana wa kwanza.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo, tunaenda taratibu, andiko kwa andiko.
Utatuongeza ingine. Maandiko niko nayo sufufu.
Inasema roho zilikuwa ni tatu.
Ni tatu.
Si zote, ama imesema zote?
Si zote. Roho si zote.
Sasa usiwaekelee wale viumbe sio sema sana mfano.
Huu ni mfano tu.
Uweka ongea kitu ile ambayo iko na uhakika naye.
Sasa jibu, nikuulize swali.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Tunaenda taratibu.
Maliza nikuulize.
Angalia, roho ni tatu na roho tunajua ni nyingi.
Roni. Ni
Kwa hivyo usiwekelee zile roho kusema ati zote ati zinafanya nini? Zinafanya makosa. Ni kama wanadamu. Mwanadamu mmoja ikosea wanakosea wote.
sawa.
Wanakosea wote.
Hawakosei wote.
Mmoja akikosea ama wawili ama watatu hata 10 ni sawa.
Nimekujibu.
Kwa hivyo hapo tumeelewana vizuri.
Hawakosei. Hapo
Kwa hivyo sisi tunaamini ya kwamba kuna wale ambao wanaamini Mungu na kuna wale ambao hawaamini. Kama vile wanadamu, kuna wale wanadamu wanaamini Mwenyezi Mungu na kuna wale wamekataa maneno ya Mungu. So unajua kuna hapa duniani kuna maatheist.
wako.
Kuna maatheist ambao wanasemaga hakuna Mungu. Ukimuuliza Mungu alitoka wapi, anakwambia hakuna Mungu. Ukimuuliza yeye alitoka wapi, anakwambia kwa mama yangu. Mama yako alitoka wapi? Kwa mama yake. Anakupeleka hivyo hivyo mpaka mwisho. The list is endless. Unaona? Anakwambia hivyo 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 tu. Anasema hakuna Mungu. Kwa hivyo hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hivyo viumbe hawana hiari mbele ya Mungu, wameumbwa kuja muabudu Mungu, na ule hata muabudu Mungu anapelekwa motoni.
Asante.
Hiyo ndio hivyo.
Nyinyi mnaamini majini na umeniambia wewe unaweza kuona hayo majini vile ulikuwa.
Mimi siwezi ona na sijaiona, labda wewe kama umeiona uniambie niliona moja fulani na inaitwa hivi, mimi sijaiona. Majini wana ulimwengu wao, vile wanaishi hatujui, vile wanakula hatujui, na vile wanakufa hatujui. Unasikia? Hiyo ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Kitu ambaye hakionekani na macho hii yetu. Hii macho yetu imewekwa pazia na Mwenyezi Mungu. Hatuoni vitu kama hizo. Unasemaje?
Hilo ijapokuwa sijafikia mwisho, ningewaongezea maswali. Na mbwa akiingia msikitini, nyinyi Waislamu mtafanya nini?
Umbwa akiingia msikitini,
Mbwa akiingia msikitini,
si anatoka tu, anatolewa tu na anaenda njia zake.
Anatolewa na anaenda.
mbona mna chuki hivyo na mbwa?
Chuki gani? Chuki gani uliona?
Kwani usilale naye kwa kitanda yako? Wewe namna gani bana?
Sawa.
Sisi hatuna chuki na umbwa. Angalia kwanza ndugu yangu. Unajua hii ni maswali ile ambaye mnaambiago huko za urongo.
Mbwa akiingia kwa msikiti
Ngoja kidogo.
Usiende namna hiyo.
Umbwa katika Uislamu ina maana yake. Umbwa unaweza weka ya kuwinda. Umbwa unaweza weka pia ya kuchunga, lakini mbali na binadamu. Unasikia? Unaiweka kando kando kabisa, sawa? Lakini si unalala naye kwa nyumba, kwa sababu umbwa inasemekana ya kwamba ina wadudu, ina virusi ambazo ni chafu sana, ambaye hata ukijaribu kuiua na moto haiwezi.
Virusi.
Hata ukiangalia ngoja kidogo.
inaletanga ugonjwa unaitwa predator.
Alafu unajua.
Umbwa, ngoja kidogo.
Si ati tunalala nazo kwa nyumba.
Alafu
Ngoja kidogo. Umbwa ina magonjwa mingi. Si ati ina magonjwa mingi umbwa. Unaona sasa? Sasa kwa hivyo ndio tumeambiwa tuwaweke mbali. Ukitaka kuitumia unaweza kutumia kuchunga, unaweza kutumia hata kulinda pahali fulani, lakini inawekwa kando, inahifadhiwa kando. Unasikia? Lakini hatuna chuki hiyo. Sasa utakuwa na chuki na kitu Mungu ambaye aliumba.
Mungu ameumba.
Kwa nini uchukie kiumbe cha Mungu ambaye Mungu aliumba? Wewe huku kuiumba ulipata duniani.
Haya, haya nani?
Haya, swali lingine nani anauliza?
Njoo tuulize.
Nataka tu wazo unaitwa nani?
Yangu ni naitwa Zipora.
Zipora. Swali lako ni gani Zipora?
Swali yangu kwa Waislamu ni mbona wakati mnaomba wao mnainama mkiamka, mnainama mkiamka?
Anauliza hivi, mbona sisi Waislamu tukiomba tunainama chini, tunainuka. Tunainama, tunainuka.
Swali zuri.
Yeye dada ameuliza swali mzuri kabisa. Sasa hiyo unaamini hapa tuko na vitabu mbili, lakini sisi tunatumiaga hii. Hii inaitwa Korani. Lakini hii tumebeba tu in case ukitaka kusomewa hiyo ni hiyo, lakini sisi tunatumiaga hii. Unataka kitabu gani katika hizi mbili ujibiwe naye?
Chagua yako ni gani?
Hayo yote tu.
Unaona hiyo zote. Amesema ajibiwe. Sasa nitakujibu na zote mbili. Sawa? Haya, 22:77.
Haya, shika hivi. Tulia baba, shika hivi. Haya. 22:77 Qur'ani inasema.
Inasemaje?
Ndio hii baba, angalia vizuri 22:77 nitakuonyesha vizuri sana. Ndio hii. 22 ndio hii, 77 ndio hii. Enyi mlioamini, salini, rukuuni.
Tulia. Inasema rukuuni, kurukuu Ni lugha yetu ya kule msikiti ya Kiarabu. Kurukuu ni kufanya namna hii. Wayahudi wanasema karaka, yani kufanya hivi, yani kuja kurukuu, yani unainama, unashika hapa kwa magoti namna hii.
Na sujuduni.
Kusujudu ndiyo hii. Kusujudu ndiyo hii. Nataka niangalie vizuri. Hii ndio kusujudu. Unasujudu hivi, unaweka uso wako chini ya mchanga.
Na muabuduni Mola wenu na fanyeni mema ili mpate kufaulu.
Unaona katika Uislamu hii kwenda hivi ni Mungu ameamrisha ya kwamba wakati unamwabudu unainama alafu unaweka uso chini, kwa sababu hakuna kitu mwanadamu anapenda katika maisha, katika mwili yake kuliko uso wake, ama sivyo?
Ni kweli.
Katika mwili yako kile kitu unapenda zaidi ni nini? Si ni uso? Kwa sababu hapo ndio unapata beautiful, na wanaume tunasema handsome, si ni kweli?
Ni kweli.
Sasa tuende kwa Biblia. Hii mambo ya kufanya Waislamu wanafanya hivi, katika Biblia watu walikuwa wanafanya tangu zamani. Tuanze na Musa 34:8 Kutoka.
Hii ni kitabu. Haya, chungeni hiyo reli. Hii ni kitabu cha Kutoka 34 aya ya 8 iko hapo, tunaangalia ndio aya ya 8. Inasema hivi, Musa akafanya karaka,
Ile karaka nilikuwa nakwambia, Musa akafanya hivi.
Ina rukuu. Akainamisha kichwa chake,
Akainamisha kichwa chake kama vile nimefanya.
Hata nchi.
Hata nchi ni wapi? Nchi
Si ni hapa Kenya.
Chini.
Ni hapa chini. Chini kabisa.
Sio chini. Hapa penye tumesimama.
No,
Ground hapa juu.
Ground si ni pale tumesimama. Ama nchi ni wapi?
Nchi sinajumuisha ndani kuna wananchi.
Sawa, tunajua nchi, lakini kinachoitwa nchi ni nini?
Nchi ni hii, ni mchanga.
Sisi tumesimama juu ya nini?
Ardhi.
Na hiyo ardhi inaitwaje?
Nchi.
Nchi. Sasa juu ya nchi.
Musa akafanya karaka, akainamisha kichwa chake hata nchi, akasujudu.
Hata Musa akafanyaje? Kabla sijaenda mbali, unajua maana ya kusujudu kwanza?
Kusujudu.
Kwa sababu hiyo inaweza kuwa inakuchanganya kidogo, inaweza kuwa inakuchanganya kidogo. Maana ya neno kusujudu. Nini maana ya neno kusujudu?
Ni kama kumuomba Mungu.
Ni kama kumuomba Mungu. Unaonaje tuulize hapa kwa Biblia? Unaonaje?
Unauliza tu pole pole.
Nauliza tu pole pole tu nakueleza tu.
Biblia itatuambia, usiwe na wasiwasi.
7:3 Nyakati wa Pili.
Haya, angalia hapa nimefika. Inasema hivi. Nyakati wa Pili 7 aya ya 3 ndio hii.
3
Wakatazama wana wa Israeli wote uliposhuka ule moto, utukufu wa Bwana ulipokuwepo juu ya nyumba, wakasujudu Kifulifuli hata nchi sakafuni, wakaabudu wakamshukuru Bwana.
Angalia. Wakasujudu namna hii tu vile nimefanya, hata nchi
Sakafuni, wakamsujudu Mungu.
sakafuni Kumbe kusujudu kwa mujibu wa Biblia, nchi kwa mujibu wa Biblia ni kuweza kuweka uso wapi?
Ardhini.
Chini. Nyinyi mnafanyaga hivyo huko kanisani?
Na mnatumia Biblia?
Hapana.
Hamfanyi hivyo. Kwa hivyo wanaofanya hivyo ni watu gani?
Waislamu.
Waislamu. Asante sana. Sasa nafikiri umeona neno kusujudu, na Yesu alikuwa anafanya hivyo, Musa anafanya hivyo, hata malaika walioko mbinguni wanafanyaga namna hiyo. Unajua habari? 11 7:11.
Kwa hivyo kati ya nyinyi na Waislamu watu gani wanatumia Biblia, wanafuata Biblia?
Nakuja kwake huko, nakuja kwake.
Haya. Kitabu cha Ufunuo ngapi ngapi?
7:11.
7:11. Mambo ya Ufunuo inasema hivi.
Dada ameuliza swali mzuri
sana. Tena ongeze ingine safi kama hiyo. 7:11. Ndio hii baba, angalia vizuri. Tunaenda mbinguni sasa. Na malaika wote walikuwa wakisimama pande zote za kile kiti cha enzi na za hao wazee na za wenye uhai wanne. Nao wakaanguka kifulifuli mbele ya kile kiti cha enzi wakamsujudu Mungu.
Kumbe hata malaika kule mbinguni wanasujudu wapi?
Chini.
Kama watu gani?
Kama tu Waislamu.
Kwa hivyo hata wewe unatakikana uwe unamsujudu nani?
Mungu.
Na ukimsujudu Mungu kuanzia leo utaambiwa wewe ni umeingia dini gani?
Waislamu.
Kumbe Biblia inataka wewe uwe nani?
Muislamu.
Saa ngapi?
Kuwa tayari kuwa Muislamu.
Swali lingine unaye? Haya, uliza, mimi najua uko na maswali mingi, dada yetu anajua na uko na maswali mingi. Swali ya pili.
Ni kwa nini Waislamu wakienda kujisaidia msalani wanabeba maji na wakitoka huko wananawisha makalio? Kutumia
Dada yetu wakati ya Mungu ako na maswali mazuri sana. Anauliza kwa nini nyinyi Waislamu mkienda choo mnatumia maji, mnanawa makalio. Yaani ukimshamaliza haja unanawa makalio. Maneno ya Mungu haina aibu. Maneno ya Mungu haina aibu. Ameuliza swali la maana sana. Kwanza, kitu ya kwanza. Kwanza maji ni usafi, tuelewane kwanza hiyo. Maji ni usafi, si usafi?
Ni usafi.
Asante sana. Nyinyi akina dada, nyinyi ndio mnakuwa na watoto, si ndio? Mtoto akienda haja, ukishampangusha na tishu, si unamuoshaka na maji?
Si rahisi.
Anaweza kuwa safi kabla hujamuosha na maji?
Anaweza.
Yaani umpanguze tu, yani ashinde akiwa sawa. Haya, ameenda haja mara ya kwanza, ameenda haja mara ya pili, amejiharia, utafanyaje?
Kama ameenda haja, inaweza kuwa ameenda haja ndogo ama haja kubwa. Haja ndogo unaweza mpanguza na tishu, si lazima utumie maji.
Na haja kubwa?
Unaweza tumia maji.
Kwa nini utumie maji? Ungetumia tu tishu tu.
Tishu peke yake.
Sababu hiyo inakuanga uchafu ingine.
Oh, kwa hivyo haiwezi toa, kwa hivyo hii tishu haiwezi toa ile uchafu.
Haiwezi toka yote.
Mpaka utumie nini?
Maji.
Asante sana.
Sasa ndio hivyo sasa, ndio unaona sisi Waislamu tukienda pale, tukienda haja kubwa na haja ndogo tunatumia zote maji. Kwa nini? Kwa sababu karatasi ukipanguza naye ni kupaka, huwa inapaka. Umeenda choo saa 4, sawa? Ukaenda choo saa 6, sawa? Ukatumia karatasi. Ukaenda choo saa 10, kweli uko msafi kweli?
Hapana.
Angalia, nataka ufanye experiment ukienda nyumbani. Angalia suruali yako ya ndani. Utaona imebaki na uchafu katikati. Utaona suruali yako ya ndani itabaki na uchafu. Mtu yote angalie tu, aende afanye experiment. Ukienda tu ukiangalia suruali yako, kwa sababu ulienda choo ukapanguza, ukaenda tena ukapanguza. Ukiangalia suruali, tuongee ukweli, ni kitu tunajua na ni kitu tume experience na ni kitu tumepitia. Ukuja tu hapa chini tu, swali ni hapa chini. Unasikia dada yetu? Kwa hivyo unaambiwa utumie maji. Na pia Biblia inakubali mtu atumie maji. Inakubali nyinyi mkienda haja kubwa na haja ndogo mnatumia nini?
Maji.
Hiyo maandiko umeshaiona ya kusema muende na maji chooni?
Ai, ni ile sijapitia.
Hujapitia. Na kutolea maandiko ngapi?
Mawili.
Mawili. Moja katika Agano la Kale na moja katika Agano Jipya. 23:9 kitabu cha Kumbukumbu la Taurati.
23:9. Kumbuka la Taurati inasema hivi.
Nasemaje?
23:9 inasema hivi: utakapotoka kwenda juu ya adui zako, nawe uwe katika marago, jilinde na kila neno baya. Akiwa kwenu mtu awaye yote asiyekuwa ni tohara.
Tohara ni kuwa msafi,
Msafi, Tohara kwa ajili ya yaliyomtukia usiku. Na atoke nje.
Tulia kwanza mwalimu. Kile unatokea usiku ukishakula unaendaga wapi?
Chooni.
Chooni. Haya, Kuna mambo mengi usiku.
Kuna mambo mengi. Kuna mambo mengi. Inaendelea kusema hivi. Akiwa mtu awaye yote asiyekuwa ni tohara kwa ajili ya yaliyomtukia usiku, na atoke nje ya kituo, wala asiingie ndani ya kituo. Lakini na iwe ikaribiapo jioni, yeye ataoga maji.
Kwa hivyo kama kuna kitu kilichokutoka usiku, unaambiwa utaoga nini?
Maji.
Kwa sababu maji ndio inatoa nini?
Uchafu.
Waibrania 9:10.
Mambo ya Waebrania 9:10. Ndio alisema tishu inakuanga mzuri.
Tishu haiwezi maliza usafi.
Haiwezi maliza usafi.
Haiwezi uchafu.
9:10 inasema mambo ya Wahebrania. Hii ni kitabu cha Wahebrania. Inasema hivi, kwa kuwa ni sheria ya jinsi ya mwili tu,
The law ni sheria jinsi ya mwili,
vyakula na vinywaji na kutawadha kwingine kwingine.
na vinywaji, Chakula na vinywaji.
Na vinywaji.
Ukikula chakula unaendaka haja gani?
Haja kubwa.
Haja kubwa. Ukikunywa juisi, chai, soda, Haja ndogo.
haja ndogo.
Tunaambiwa ni sheria kwa jinsi ya mwili, chakula na vinywaji na kutawadha kwingine na kwingine. Hapa ametumia balagha Biblia kwa sababu kuna Ruben na hapa ni wapi? Kwa reli. Sawa. Na mwanadamu ako na sehemu ngapi? Ya haja gani?
Ndogo na kubwa.
Ndogo na kubwa. Kwa hivyo neno tawadha unajua ni kusema nini?
Ati nini?
Tawadha.
Tawadha maana yake unajua?
Imetumika neno tawadha katika Biblia. Unaijua ni maana yake ni nini?
Si ni kwenda haja.
Wacha nikusaidie kidogo. Hapa Biblia yenyewe inaeleza kutawadha ni nini. Naomba uangalie.
Hapa. Tawadha, tawadha, nawa, oga mbele ya kusali.
Kumbe unaambiwa unawe, uoge kabla ya kufanya nini?
Kusali.
Kwa hivyo ukienda haja kubwa na haja ndogo, ukienda unatawadha kwa Ruben na
Na reli.
Reli.
Uko tayari kufanya hivyo?
Sawa.
Karibu sana.
Hapo ni sawa kabisa eh? Hapo tumeelewana kabisa. Eh? Swali imeisha. Swali yako imeisha. Nataka uniambie umetosheka kabisa, wewe ni dada. Tumekupatia chance, wewe ni dada. Wanaume tunawapatia. Una ingine unataka kuuliza Waislamu? Ama mimi nikuulize? Eh? Hautaki nikuulize? Bali niulize. Ama niwache ufikirie kwanza?
Ni kwa nini wanawake Waislamu unaweza wakuta labda barabarani ama kanisani, unaweza wakuta wamefunika uso.
Oh, kwa nini wanawake wa Kiislamu? Nimeshakuelewa. Anauliza kwa nini wanawake wa Kiislamu wanajifunika, yaani wanajifunika kwote. Sasa sikiza Korani vile inasema. Korani inasemaje kuhusu wanawake wa Kiislamu?
Nne ngapi?
33:59.
33:59. 33:59. Inasema hivi, 33:59 inasema ewe mtume, angalia hapa.
Tunaambiwa ewe mtume.
Huyu ni Mtume Muhammad anaambiwa eh? Ewe mtume, waambie wake zako na binti zako na wanawake wa Kiislamu wengine, waambie wajiteremshie nguo zao, wajiteremshie uzuri nguo zao. Kufanya hivyo kutapelekea upesi wajulikane kuwa ni watu wenye heshima.
Kwa hivyo Unaona, wanawake wa Kiislamu wanaambiwa wavae vizuri.
wasiudhiwe.
Sawa? Yaani wanawake wa Kiislamu wanaambiwa wavae. Naona hapa. Wacha ile ya kujifunika macho. Hiyo ilikuwa inavaliwa sana sana kule kwa sababu kule upande ya Middle East kuna vumbi. Walikuwa wanavaaga kwa sababu hata unaona watu wamejifunga, hata wanaume wamejifunga mpaka hapa wamebakisha macho kidogo ya kuona tu. Lakini inatakana hapa tu uso vile unaona wamefunga. Hiyo akivaa hivyo haonekani pahali popote katika sehemu yake ya mwili, si ndio? Je, Biblia nayo inasema mvae vizuri ama haijasema?
Pia imesema
mvae vizuri. Lakini nyinyi hamvai vizuri.
Hiyo aya unajua?
Wengine wanavaa skati ambayo imefika hapa, akikaa kwa gari anaekelea kibeti juu. Akiingia kwa gari kwa matatu ama kwa basi anaekelea kibeti juu. Sasa unashindwa kwa nini anaekelea kibeti na yeye ametoka nyumbani namna hiyo. Mwingine yake imepigwa kati hapa kubwa, ate fundi alisahau. Sijui fundi alisahau saa ngapi. Unaona? Unaona sasa hiyo? Sasa inatakikana watu wanavaa. Hebu msomee hapo kwanza tuone 2:8 Timotheo.
Mambo ni ya Timotheo.
Sikiza vile wanawake wanaambiwa wavae vizuri.
Hii mambo ya Timotheo 2:8. Inasema hivi. Basi angalia hapa. Hatusomi mambo yetu sisi. Basi nataka wanaume wasalishe kila mahali huku wakiinua Mikono iliyotakata pasipo hasira wala majadiliano. Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusukwa nywele kwa dhahabu na lulu.
Unaona? Unaona, mnaambiwa mvae mavazi ya kujistiri na msisuke nini?
Nywele.
Lakini nyinyi mnasuka nini?
Nywele.
Eh? Unapata mtu ameenda amenunua nywele huko kwa duka, unakuja unaongeza. Unaona kama hizi sasa. Eh? Mungu alituumba wanawake, mliumbwa na nywele mzuri. Hata ukipaka maji, hii yetu ni original. Yaani ukipaka maji huwezi hata ukipanguza hivi inakuwa iko sawa. Lakini ukiweka ile ingine ya kununuliwa hiyo, hakuna, unasikia saa zingine inanuka, si ni kweli?
Eh.
Eh? Sasa unaonaje hiyo maneno? Tena mnaambia msivae longi. Wewe unavaa longi?
Hapana.
Eh?
Ah.
22:5 kitabu cha Kumbukumbu la Taurati. Siku hizi wanavaa longi kama wanaume.
La Taurati 22:5 inasema.
Unasikia mchungaji anakuambia vaa unavyotaka. Mungu haangalii mavazi, anaangalia roho. Haleluya. Hiyo ni urongo hiyo. Maandiko inasema usivae.
Inasema mwanamke ndio hii. Mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume, wala mwanaume asivae mavazi yampasayo mwanamke, kwa maana kila afanyayo mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako.
Unaona vile Mungu anaambia Musa. Mungu anaambia Musa wanawake wasivae mavazi ya nani?
Ya wanawake.
Wanaume. Na wanaume wasivae mavazi ya nani?
Ya wanawake.
Kwa sababu wanaume hapa duniani kuna pahali wanavaa kama England. England kule Scotland. Scotland wanavaa skirt. Wale wa Scottish wa England wanavaa skirt kama wanakaa kama wanawake. Kwa hivyo Mungu amesema hiyo haifai. Unaona sasa? Eh? Sasa unaonaje? Sasa unaonaje uwe Muislamu sasa?
Hapana.
Kwa nini? Na kila kitu nimekujibu yote.
Na umesema hapo hivyo wanaume wasivae nguo ya wanawake.
Na wanaume wasivae nguo ya
Nyinyi wanaume Waislamu. Sometimes huwa mnavaa hii kanzu sikotoka.
Hiyo kanzu si ya wanawake, hiyo ni ya wanaume.
Ya Yesu.
Asiko.
Hata Yesu wewe ulikuwa umeshaona sinema ya Ten Commandment? Si mnaona sinema za Yesu? Anavaaga aje?
Hivyo tu.
Hivyo hivyo. Na Mariamu mama ya Yesu mnakiona kwa sinema anakuwa amevaa aje?
Hivyo hivyo tu.
Kwa sababu wote walikuwa Waislamu.
Ai.
Walikuwa Waislamu. Kwani Yesu alikuwa dini gani? Dada yangu.
Hapo sijajua.
Hujajua. Asante sana. Yesu alikuwa anaenda kanisani, msikitini?
Acha story yako wewe.
Wewe nauliza hivi. Nauliza hivi. Yesu alikuwa anaenda dini gani? Alikuwa wa dini gani?
Alikuwa Mkristo but sijui kama alikuwa anaenda.
Aya, sawa. Aya, kuja kaka, kuja kaka. Alafu dada usiende, wewe pumzika hapa. Huyo tunamjua, tunamzoea tu. Unajua kila soko akukosangi nini wake, sawa eh? So hata hapa utapata. Brother wanakuita nani? Kwanza ile kitu tunafanya inakubaliwa na serikali kwa sababu tunaleta umoja na watu kuelewana na kuongea mambo ya dini, sawa eh? Lakini kuna watu wametumwa ndio hivyo, lakini uchungu, ukweli ni uchungu inauma, sawa eh? Haya, na kuna nafasi na wewe tutakuchukulia pia hatua kwa sababu Kenya kuna sheria tutakuchukulia kwa sababu wewe inaonekana umetumwa kuja niko nini tunamuelewa. Wachana naye Ali haya. Swali yako lete swali yako Ali, wachana naye huyo. Swali yako.
Ndugu zangu Waislamu, salamu alaykum.
Wa alaykum salaam wa rahmatullah.
Haya. Ningependa kuuliza tu maswali mawili.
Uliza maswali mawili Naam.
na niondoke. Swali la kwanza hivi, Je, Muislamu anaruhusiwa kuoa wanawake wangapi?
Naam. Waislamu wanaruhusiwa kuoa wanawake wanne. Hebu funga hapo. 4:3 Qur'ani. Haya, swali yako tuisikie.
Sawa.
Soko iko sangi mawazimu wako wengi tu kwa soko, kila soko, so achana naye. Haya, 4:3. Sio watu, wewe ndio unatusumbua. Wacha tusikie. 4:3. Na Wakristo watakuondoa, Wakristo wenyewe ndio watakuondoa. Unajua sitaki kuchochea Wakristo manake watakuondoa. Na watakuondoa utakimbia police station. Wakristo ndio watakuondoa. Haya, 4:3.
Qur'an.
Na kama mkiogopa kutowafanyia uadilifu mayatima, basi ogopeni vile vile kutowafanyia uadilifu wanawake. Madamu mtawafanyia insafu wawili au ngoja nimeruka baba. Unajua jamaa anatukorofisha sana.
Usiwe na wasiwasi. Hawa jamaa tunawajua.
Na kama mkiogopa kutowafanyia uadilifu mayatima, basi ogopeni vile vile kutowafanyia uadilifu wanawake. Basi oeni mnaowapenda katika wanawake, madamu mtafanya insafu wawili au watatu au wanne tu.
Basi ndio hiyo. Wewe umeuliza Waislamu wameruhusiwa kuoa wake wangapi? Sasa kwa mujibu wa Qur'ani tumefundishwa mwanaume Muislamu anafaa kuoa wanawake wawili, watatu au wanne tu. Kama hana uwezo anaoa mmoja.
Hivi je, niulize, mbona Muhammad alioa wanawake 12?
Asante. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye alikuwa amekubaliwa kwa sababu wale walikuwa ni manabii. Pata vizuri, lakini sisi Waislamu 43 33:50 haraka haraka 33:50, angalia. Unajua kila kitu ukiuliza ina nini?
Ewe nabii, tumekuhalalishia wake zako uliowapa mahari yao
Asante sana. Sikiza, nabii amehalalishiwa katika wale wake ambao amewapatia mahali sawa.
Kwa hiyo
Ngoja kwanza tumalize alafu uinjike swali yako. Au nawapenda vijana wanapenda kuelewa sana.
na wanaoweka uliowatamlaki kwa mkono wako wa kulia katika wale aliyokupa Mwenyezi Mungu.
Naam. Naam.
Na tumekuhalalishia binti ami zako na binti za shangazi yako.
Naam. Sasa mtume ndiye alikuwa amehalalishiwa, yani amekubaliwa na aya imepatikana.
aya, ni sawa, nimekubali. Ukisema mtume, mtume ni tofauti na nabii.
Aya, kuna wale mitume na kuna ule anapata ni mtume na ni nabii, na kuna wale ni mitume na sio nabii, wako kabisa.
Na kweli na huku Qurani nasema nabii ameruhusiwa.
Alafu kidogo Hassan, hebu pause kidogo, dakika moja. Dakika kidogo tu hapa. Haya. Umenipata eh? So hiyo ni ya mtume ameruhusiwa. Haya, swali lingine.
Sijasema, wajua Qurani nasema ewe nabii.
Naam.
Kwa hiyo Muhammad ni nabii.
Ya, ni nabii na ni mtume, ako na cheo zote mbili. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume na ni nabii, ako na cheo zote mbili. Na kuna wale ambao walikuwa na cheo moja, kuna wale wamepewa utume na wajapewa unabii, na kuna wale ni manabii na sio mitume, wamewekwa katika vyeo vyao. Ukitaka nitakuonyesha katika Qur'an. Kila nini 19 nifungulie 19 nimuonyeshe 19 40 na kitu 19, nataka tuanze 41.
Ngapi?
Sikiza sasa, kuna wale wamepatiwa nini na kila kitu.
Na mtaje Ibrahimu katika kitabu hiki,
Sikiza, tunaambiwa Ibrahimu mtaje katika kitabu hiki. Sikiza, alikuwa ni nani?
bila shaka yeye alikuwa mkweli sana nabii.
Alikuwa nabii. Ibrahimu hakuwa mtume, lakini alikuwa ni nabii. Unanipata vizuri eh? Teremka chini usikie wale wengine nao wanatajwa. Wameendelea wakitajwa.
Inaendelea kusema
Endelea na haya.
wakumbushe alipomwambia baba yake, ewe baba yangu, kwa nini unaabudu visivyokuwa visivyosikia na visivyoona na visivyokufaa chochote?
Naam. Ngoja kwanza. Nilikuwa nataka nimuonyeshe mwingine mmoja. Huyo ni Ibrahimu. Ibrahimu tunaambiwa alikuwa ni nabii. So kuna wale ambao wamepewa unabii na wajapewa utume, lakini Muhammad alikuwa ni nabii na alikuwa ni mtume. Ako na zote cheo zote mbili. Unanielewa? Na Yesu pia alikuwa ni nabii na ni mtume, ana cheo zote mbili.
Hivi kama unasema Yesu alikuwa nabii na alikuwa mtume, hebu kanifungulie Biblia mahali imeandikwa kuwa yeye alikuwa mtume na alikuwa nabii.
Naam. Naam. Asante, lete Biblia. Haya 3:1 kitabu cha Waebrania. Kama sijakosea 3:1. Ukiuliza tunakupa tu. Ndugu wenye kushiriki wito wa mbinguni.
Kwa hiyo ndugu watakatifu wenye kushiriki mwito wa mbinguni,
Wenye kushiriki wito wa mbinguni.
mtafakarini sana mtume
Mtakafarini sana mtume.
na kuhani mkuu wa muungamo yetu Yesu.
Nani? Unasikia Yesu hapa ameambiwa ni mtu.
Ni mtume.
Ni mtume. Sasa wapi ni nabii? 21:11 kitabu cha Mathayo. 21:11.
21:10.
Alikuwa na vyeo zote mbili. Kuna manabii wana vyeo vyote mbili, wao ni nabii na ni mitume. 21:11 wanasemaje?
Makutano wakasema, huyu ni yule nabii Yesu
Mkutano wakasema huyu ni yule nabii Yesu So wa Yesu pia ni nani?
wa Nazareti ya Galilaya.
Nazareti ni mtume na nabii.
Ni mtume na nabii.
Ako na vyeo zote mbili. Yeah. Swali lingine lete. Unajua ukiuliza tunakupa ile haki ambayo iko. Lete swali lingine.
Niulize nikimalizia.
Aha.
Je, kati ya Kiislamu na Mkristo ipi dini ya kweli?
Naam. Asanti. Kati ya Waislamu na Wakristo ipi dini ya kweli? 3:19 Qur'an. Yaani wewe ukiuliza mimi naenda direct kwenye point. 3:19 Qur'an. Inasemaje? 3:19 Qur'an. Haraka haraka. 3:19 Qur'an. Ache soko iko na nini wengi sana.
19 ndio hii. Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Sasa wewe umeniuliza dini gani ya haki? Imesema bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Na kama ni Uislamu, je, mbona mnakashifu wa Kristo?
Na hakuna mtu anayekashifu Mkristo na hakuna mahali unaambiwa ukashifu Mkristo. Tulia, Mkristo ni nani? 5:82. Hakuna mahali tunamkashifu Mkristo. We labda understanding.
Si unaona yeye ndio
Sisi ile kitu tunafanya ni kuelimisha watu. Kwa mfano kuambia watu wacheni pombe, wacheni msikubali mambo ya kaumurut, kuambia watu njia ni moja Mungu amelete. Wakristo hatuwakasifu. Qur'ani imekataza hata kukasifu mtu yoyote. Wacha Mkristo, hata ule mtu anaabudu mawe, Qur'ani inatukataza kumkashifu.
3:85 85
3:82 5:82 ndio nimekuambia Suratul Maida 5:82.
ya.
Safiri hizo nyanja.
Haya, 82 nasema hivi. 5:82 nasema hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu ni Mayahudi na wale mushrikina wasiokuwa na kitabu, na utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo.
5:82 haraka haraka. Asante. Angalia Qur'an nasema Wakristo ni marafiki yetu. Sasa tuakasifu aje marafiki yako? Qur'an nasema wale marafiki yetu ni Wakristo. Malizia chini. Kwa nini?
Wanasema, inasema hivi Wakristo, hayo ni kwa sababu wako miongoni mwao wanavyoni na wachao Mungu, na kwa sababu wako Wakristo
Kwa sababu wao Wakristo hawatakabari.
hawatakabari, wakijua haki huyafata.
Yaani Mkristo hana kiburi, akijua ukweli anafuata. Yaani Mkristo hatuwezi mkashifu wala hatuwezi mtukana. Tena dini yetu imetukataza kutukana mtu yote. Sura Nahari 16:125. Unajua understanding ya watu ndio iko mbali sana. What we are doing, we are saving people from hellfire. Tunawaambia njooni muingie katika paradise. Because ukiwa Muislamu unaenda unafunzwa Uislamu wako. Na nipata vizuri. So angesikiza vizuri 16:125. Ni vibaya kukashifu mtu yote wala kukashifu dini ya mtu yote.
Waite watu, sikiza, wewe ndio umeuliza swali. Waite watu katika njia ya Mola wako kwa hikma na mawaidha mema,
Tena sikiza, uwaite watu katika njia ya Mola wako kwa hekima na mawaidha mema.
na ujadiliane nao
Sikiza, Mungu anatuambia na ufanye mjadala na watu tena kwa namna iliyo bora.
kwa namna iliyo bora, sio kwa kutukana wao.
Sio kuwatukana watu. Ndio ukaona wakati tumeona pale ule nani ameanza kuleta, tukamuondokea kwa sababu Uislamu ni watu wanapenda amani na yeye anataka furugu. Mungu ametukataza si utukane watu wala usitukane dini ya mtu, na ndio unaona tangu tukuja hakuna dini tumetukana. Si tunakuambia njia ya haki ndio hii, na Qur'an imesema nyinyi ni marafiki yetu. Sasa tunakuita uingie katika paradise. That's the only thing we are doing.
Swali lingine, hivi mbona Waislamu wanamzika mtu kabla ya jua litue na wanamzika wakiwa wamemuosha ule uchafu wake wote?
Lete hiyo ingine. Uchafu gani hapo? Kwa sababu sasa hapo ndio kuna kuanga na kizungumkuti. Uchafu gani ndio nijue?
Huwa ni shaka kule Mombasa.
Naam.
Mtu akifariki uwanga kwa utumbo wake wanamuosha ile, kwa zile intestines zake wanatoa maji. Mbona? Shaona nakaa kule Mombasa mimi.
Hai.
Waislamu, sio Muislamu, si ndio Waislamu, na tunazika kila siku.
Sisi ndio Waislamu. Hakuna shida, hakuna shida. Hiyo mimi najua kuna propaganda nyingi ziko huko. Kwanza, Muislamu hawezi kuoshwa akatolewa uchafu kwa tumbo. Hiyo ni haramun.
Hakuna. Muislamu kuoshwa kwake, na ukitaka hata video ziko, maiti wa Kiislamu namna anavyotayarishwa. Maji inachukuliwa na inachotwa na hii kitu tunaitanga jug. Inachotwa na jug, mwili imelala, anamwagiliwa. Kisha amewekelewa kitambaa hapa mpaka hapa vizuri. Kitambaa amewekelewa, anamwagiliwa maji, kisha anatawadhishwa, anageuzwa, anamwagiliwa maji, anaoshwa vizuri. Hakuna mambo ya kuweka maji kwa mdomo kutoa sijui uchafu. Hizo ni propaganda. Tunaoshanga watu, ndio nakueleza, tunaoshanga watu kila wakati wakifa. Na ukitaka unakuja tunakwambia ingia uone. Kama ni kijana anaoshwa utaingia, kama ni mzee huwezi ingia, kama ni mama huwezi ingia, lakini kijana lika yako tutakuruhusu ingie. Unanipata vizuri? Uone namna kwa sababu hizi propaganda hata mimi kabla sijakuwa Muislamu zilikuwa. Hatu Waislamu wanatoa uchafu yote kwa tumbo, hakuna kitu kama hiyo, ni propaganda. Na hapa kuna tulia, na ukauliza kwa nini tunazika mtu siku hiyo hiyo. Tunazika mtu kwa sababu mtu yoyote akifa anaanza kuoza. Kuna mambo matatu katika Uislamu lazima yaharakishwe. Jambo la kwanza, mtu akitaka kusilimu mnamtamkisha shahada haraka, kwa sababu asije akafa kabla hajatamka shahada. Ya pili, mtu akitaka kuoa anaozeshwa haraka. Ya tatu, mtu akifariki anazikwa haraka haraka, aende akapatane na thawabu zake, kama alikuwa mtu mzuri, kama alikuwa mtu mbaya aende akapatane na mabaya yake huko kaburini. Kwa sababu mwili ukiwacha, nyinyi ndio unaona mtu akifa mnakimbiza mochari. Kwa nini? Kwa sababu mwili inaanza kuoza. Mwili ya binadamu yote ndio imeumbwa na Mungu hivyo. So sisi badala ya kukimbiza mochari, Mungu ametueleza tupeleke mwili kaburini azikwe, kwa sababu mambo yake yamekatika ya hapa duniani. Na hatuziki mtu na nguo. Tunazika mtu na kitambaa nyeupe inaitwa sanda. Nguo tunakuletea wakati uko hai uvae. Ukifa hakuna haja nikuletee suti wakati umekufa. Kama na uwezo nakuletea wakati uko hai. Na Biblia pia inakubali mtu akifa anaoshwa ndio anaenda anazikwa. 9:36 Matendo ya Mitume, angalia hapa. Ni venye hizi vitu hamsomi. Na kuna watu wanakasirika sana wakiona tunawafungua akili. Mimi najua hiyo. Wanakasirika sana, wanajua watu sasa wataanza kufumbuliwa. 9:36 Matendo ya Mitume.
Angalia hapa.
Muonyeshe kabisa.
Na mwanafunzi mmoja alikuweko Yafa, jina lake Tabitha, tafsiri yake ni Dorkasi, yani paa. Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa. Ikawa siku zile akaugua akafa. Hata walipokwisha kumuosha.
Sikiza, hata walipokwisha kumuosha. So mtu akifa anaoshwa. Lakini nyinyi mnapeleka kwa mochari, wakati unaenda kuchukua mwili ndio unapatiana 500, unaambia mwenye mochari akuoshee maiti yako. Sisi hatupatiani hivyo. Mwili unaoshwa, ukioshwa sasa wanafanyaje? 5:5 Matendo ya Mitume. Lakini sio kuosha ati kutoa matumbo, hizi ni propaganda bana. Hai. Hapa mimi najua hata kuna watu wa saizi hudhuria mazishi ya Waislamu, kwa sababu hapo kuna family, watu wengine utawapata kuna Waislamu ndani yao na wengine labda ni Wakristo huko, na wanaenda wanahudhuria. Na tena hata hakuna kazi nyingi, ni pale utakuja uulize.
Inasema hivi.
Naam.
Anania aliposikia maneno haya akaanguka akafa.
Naam.
Hofu nyingi kawapata watu wote waliosikia haya. Vijana wakaondoka, wakamtia katika sanda, wakamchukua nje, wakamzika.
Unasikia? Vijana wakamchukua wakamweka katika sanda, ni kitambaa nyeupe, wakamchukua nje wakamzika. Na ajabu Waislamu, hata ukiwa governor ukikufa unazikwa na hiyo kitambaa. Hiyo kitambaa ndio inazika maskini, ndio inazika tajiri, na inapeanango bure msikitini. Hakuna ati ya kuuzwa. Hakuna mambo ya kuuzwa. Wewe ndio unashika nini? Nafaa unashika vizuri hapo juu, haina nini. Unanipata vizuri eh?
Na swali lingine tu la mwisho ningependa kuuliza.
Naye aulize
Ndugu zangu Waislamu.
Naam. Usakubali kumbe Uislamu sahi.
Mimi sijaukubali.
Okay, sasa unajua umesema ndugu zetu Waislamu, tukafurahi tukadhani usakubali ni kusilimu.
Mimi sijakubali.
Haya, sawa, asante.
Sisi ni marafiki vile ulisema.
Haya.
Haya. Kwa Biblia tunaambiwa mtu anafaa kusali saa yote ile, anafaa kuomba saa yote ile. Mbona Waislamu wana swala 5 kwa siku?
24:36 Qur'ani, kwa sababu ni amri ya Mwenyezi Mungu, sio sisi tunajipangia, ni Mungu ametupangia. Kama ni sisi tungepanga hata moja kwa siku.
Lakini Mungu ndio ametuwekea hizo tano, 24:36. Haraka haraka baba, tusikie swali ya huyu, muda nao unakimbia.
24:36 inasema
Leo watu wanao wameingia katika kufunga. Saa hii tuko katika Dhulhijja, siku 10 hizi tunafunga, tena zina thawabu nyingi sana. 24:36, muonyeshe. Waonekane.
waonekane kwa kusali nyakati tano katika nyumba ambazo Mwenyezi Mungu ameamrisha zitukuzwe na humo litajwe jina lake,
Malizia. Kwanza tumeambiwa tuswali mara tano. Malizia chini kabisa.
yaani msikiti.
Endelea na hiyo aya nyingine. Endelea.
Humtukuza humo asubuhi na jioni.
Tunamtukuza asubuhi na jioni, ndio unasikia asubuhi mapema, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Mungu ni mkubwa, Mungu ni mkubwa, tunakimbia tunaenda. Mungu ndio ametueleza nini yote.
Inasema hivi: basi vumilia kwa hayo wasemayo, mtukuze Mola wako kwa kumsifu kabla ya kutoka jua,
Kabla ya kutoka jua ni ile ya asubuhi kabisa.
sala ya asubuhi, na kabla ya kuchwa adhuhuri
Ya asubuhi. Adhuhuri ni ile ya saa 7 hivi, saa 6 unasikianga.
na alasiri.
Alasiri ni ile ya saa 10.
Na katika usiku pia
Na katika usiku pia.
mtukuze sala ya magharibi
Magharibi ni ile saa hii tunaenda.
na isha.
Isha inakuanga saa 2 ya usiku. So zote sala tano tumewekewa katika Qur'an. Sio sisi tumejiwekea. That's why unatuona tunatii, kwa sababu kazi yetu ni kutii na kufuata. Sisi hatupingi. Umenielewa eh? Haya, karibu kaka, na wewe ulize swali moja yako, usiwe na wasiwasi. Na naona Jatelo pia yuko. Wanakuita nani?
Mimi naitwa Francis Ombaso.
Friends Obaso. Leo kuna jamaa mmoja ametukoroga hapo, ndio tumehamia hapa kidogo, lakini kidogo tumemwona ana kidogo kona problem maybe ya akili, hatuwezi fuatilia sana. Maana Wakristo ni watu wazuri sana na wanapenda kuelimika, kujua. Leta swali yako, sisi ni Waislamu.
Sasa swali langu ni kwamba sisi Wakristo huwa tunaingia kanisani mpaka hata wamama.
Naam. Yaani nyinyi Wakristo mnaingia kanisani pamoja na wamama,
Lakini muda mingi nimeangalia kwa Waislamu msikitini, hata kwa sherehe wanaume wanajitenga kando, wanawake kando.
Naam. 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 Naam.
Ni kwa nini?
Naam. Ni kwa sababu ni sheria ambayo tumepatiwa na Mwenyezi Mungu na utaratibu ambao tumepewa na Mwenyezi Mungu. Wakati wa ibada sio vizuri wanaume wachangamane na wanawake. Unanipata vizuri eh? Kwa sababu positive na negative zikianza kugusana inatokea short. Unaona? So kwa sababu ni ibada, inategemea katika ibada kama usaiona Idi, saa hii tunaelekea Idi. Wanaume ndio wanakuanga mbele, wanawake wanakuwa nyuma, kwa sababu wanaume ndio viongozi wa wanawake. Unanipata vizuri? Katika Uislamu wanaume ndio viongozi wa wanawake. So wanaume tunakuanga mbele, wanawake wanakuwa nyuma. Kama ni kwa msikiti imejengwa vizuri, wanawake wanakuwa pande yao na wanaume pande yao, kwa sababu ni amri Mungu aliweka, na mpaka Biblia ndio Mungu alisema, lakini nyinyi hamfuati. Zakaria 12:12 na umuonyeshe. Sio vizuri unachangamana, changamana kwa nyumbani na mke wako na nini, wakati huo ukimgusa hakuna shida, ule ni mke wako nyumbani. Lakini huku nje sio vizuri kuchangamana na wanawake wote, italeta fitina katika wanadamu. 12:12 Zakaria. Zakaria ni ukitoka Maraki ni yuko hapo hapo ta Zakaria 12:12 umuonyeshe.
Ya, angalia.
Angalia na macho yako. Nyinyi ndio mlikataa kufuata hizi vitu. Pata vizuri eh? Ile kuchangamana nyingi na matatizo yake. Haraka haraka kaka eh.
Inasema hivi, kila jamaa ndio, angalia hapa.
12:10 muonyeshe kabisa eh.
Kila jamaa peke yake, jamaa ya nyumba ya Nethani peke yake, peke yao na wake zao peke yao.
Aha. Aha. Unasikia, ukisikia jamaa ni wanaume peke yao na wake zao peke yao. Ehe.
Jamaa ya nyumba ya Lawi peke yao na wake zao peke yao.
Aha. Aha.
Jamaa ya nyumba ya Shimei peke yao na wake zao peke yao.
Aha. Malizia.
Jamaa zote zilizosalia, kila jamaa peke yake na wake zao.
Eh. Eh. Aha. Muonyeshe aone kabisa. Hiyo kila jamaa zilizosalia.
Jamaa zote zilizosalia, kila jamaa peke yake na wake zao peke yao.
Angalia kila ehe. Eh. Bas jamaa zote zilizosalia, maanake Wakikuyu, Wajaluo, Wakamba, wote waliosalia, kila wanaume peke yao na wake zao peke yao. Mkimaliza ibada, ngoja kwanza, kama uko na swali utakuja. Wakifanya ibada, kwa sababu hapa walikuwa wanafanya ibada ya kuomboleza. Ibada yoyote wakifanya, wanawake wanakuwa peke yao na wanaume peke yao. Mkiwa nyumbani mchangamkane, hakuna shida. Ule ni bibi yako, labda mama yako yuko kule, hakuna shida, changazi yako. Lakini huko nje kwa ibada, ili mconcentrate, Ndio unaona kuna mtu anaokoka, anasema ameenda kuokoka, kumbe hajaenda kuokoka. Kuna kademu ameona kule, akikawai anaondoka. Ni kweli ina happen ama happen?
Inakuanga saa ingine.
Inatokea. Hii ni vitu inatokea because mtu hajakuja kwa lengo la ibada, kuna kitu alichokiona na akinasa tu anaondoka. Sasa kwa msikiti ole wako huwezi pata, kwa sababu wewe unakuja kwa wanaume peke yako. Kama unataka kunasa, nasa huko barabarani huko nje, sio kwa msikiti. Uliza swali ya pili.
Swali la pili. Mbona Muislamu akitaka akiwa na rafiki yake pengine mwanaume anataka kuoa, hawezi oa Mkristo ama Mkristo hawezi oa Muislamu?
Asante. Qur'ani 2 221 haraka haraka tumuonyeshe.
221.
2 221 haraka haraka.
221.
Haraka haraka bana. Hapa watu wanapata elimu tena kwa wepesi sana.
221.
Naona Jatero ananyanyua kidole na huyu ananiambia na maswali matano. Sasa sijui tutaanza wapi. Haya, sikiza.
Tunaambiwa hapa, sikiza hapa, wala msiwaoe wanawake washirikina mpaka waamini, na mjakazi mwenye kuamini ni bora kuliko muungwana mshirikina.
Naam. Aha. Aha. Naam. Aha. Hey. Aha. Unasikia tunaambiwa hakuna ndoa baina ya Muislamu na mshirikina. Mshirikina ni yeyote anayemshirikisha Mwenyezi Mungu. Mtu yeyote anayesema Mungu ni wawili au watatu anaingia katika washirikina. Maana yake umemshirikisha Mwenyezi Mungu. Kwa sababu Waislamu tuna kitu inaitwa Islamic monotheism, the oneness of God. Lakini saa hii sasa wewe ukisilimu, kwa mfano hapa umesilimu, haujaruhusiwa na Uislamu kwenda kufukuza mke wako. Pata vizuri eh? Usiende ukampiga mateke, toka bana, mimi nimekuwa Muislamu bana na nimeambiwa ule lazima kwanza wewe usome dini alafu umlinganie pole pole, kwa sababu yeye mlioana kabla haujasilimu na uko na watoto naye, lazima sasa uende umueleze pole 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 pole, umvutie pole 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 pole. Kama ulikuwa unakunywa pombe unaacha, ulikuwa unavuta sigara unaacha, ulikuwa unakula miraa unaacha. Anaona mpaka kuna mabadiliko. Unaona, kwa sababu Uislamu inatufundisha hayo mabadiliko. Sasa huyo ndio inakubali, lakini ile ndoa wewe ni Muislamu kwenda kuoa asiyekuwa Muislamu hairuhusiwi. Na nipata vizuri eh? Lakini kama mlioana kabla hujasilimu ndio unamfikishia polepole. Wakati kwanza wewe umesoma ukaelewa dini, kwa sababu Uislamu sio kuambiwa. Uislamu unaambiwa usome ndio ujielewe wewe mwenyewe. Sisi sio kuambiwa tu ndani ya msikiti atufanyeni hivyo Uislamu tunafanya, hapana, imeandikwa wapi? Kwa sababu kila Muislamu amesoma, ndio huwezi kumconfuse Muislamu. Kama vyenye nyinyi mlifanyiwa pale Shakahola, mmefunga mpaka mkakufa. Hiyo sasa poleni sana, kwa sababu Mungu atawachoma, kwa sababu Mungu hapendi mjinga. Wewe unajua vitabu vinasema hivyo. Lazima ufikirie pia, mtu anakuingiza kwa shimo, lazima uone hapana, hii ni shimo bana. Umwambie we mchungaji, unasema tufunge mpaka tukufe. Kwani wewe hutaki kuona Yesu? Si utangulie, sisi tukuje nyuma. Wangesema hivyo, yeye anakula ananona, wale wanakufa. Unaona, leta swali lingine.
Sawa.
Umemaliza, asante sana. Ubarikiwe, lakini karibu kwa Uislamu.
Nitakuja na swali lingine.
Aya, sasa huyo ameinua mkono, wewe na wewe uko na maswali matano.
Wacha niulize kwa.
Aya, basi karibia hapa uulize basi. Jatero huyo anasema atangulie basi tusikie wanakuita nani kwa bahati nzuri?
Naitwa Nebukadnezar.
Nebukadneza, tumempata hapa Kenya Nebukadneza. Alikula nyasi miaka 7, si ndio hivyo? Tumempata hapa Kenya leo Nebukadneza. Aya, swali ya kwanza.
Sawa. Sasa Biblia inasema hivi, mimi ni Mkristo.
Naam. Naam.
Biblia inasema hivi, during the end times, siku za mwisho, there'll be manabii watakuwa, there'll be prophets and prophetess.
Naam. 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 Naam.
Yaani wale unabii wa wanaume na wanawake.
Naam.
Umeelewa? Katika dini ya Kiislamu hawatambui mwanamke kuupilia ama kuwaswalisha kitu kama hiyo. Kwa nini wanawake hawapewangi nafsi ama ruhusa kwa
Kuhubiri.
yeah.
Asante sana. Sisi katika Waislamu tumefundishwa wanaume ndio viongozi wa wanawake. Ima kwa ibada, ima kwa nini. Qur'ani 4:24 kama sijakosea. Kama nimekosea tunaenda hiyo ingine. 4:24 ama 4:34. Haraka haraka sio tu ni saa.
4:24.
Ukikosa 24 nenda 34 haraka haraka. Muonyeshe alafu nikuje na haraka haraka baba.
4:24 inasema hivi, na pia
Enda 34. Sikiza wanaume
wanaume wawe ni walinzi wa wanawake.
wawe ni walinzi wa wanawake kwa kila kitu tumefunzwa. Wanaume ndio walinzi. Unanipata vizuri eh? Alafu sisi Waislamu mwanamke wa Kiislamu akiwa katika hedhi. Wewe unajua hedhi?
Monthly period, understand.
Asante sana. Akiwa katika hizo siku zake haendi kwa msikiti. Nanipata vizuri eh?
Hata Biblia inakataa, I know that.
Sasa wewe ukiniambia mwanamke ndio awe imamu, akiwa siku zake nani ataswalisha pale?
Okay, sasa kuna kitu moja hujanielewa vizuri. Nimesema hivi, sio mimi nimesema, ni Bible inasema, ni ile nimesahau verse inasema during the end times there will be prophet and a prophetess.
Oh. Oh. Oh.
Prophetess ni wanabii wa wanawake, yaani ni wanawake.
Oh, asante, asante, asante.
Umeelewa?
Hebu tuende kwa hakuna shida, nimekuelewa.
Umeelewa? Sasa wacha nimalize.
So ni kwa Biblia.
Yeah.
Sasa swali nauliza, unamjua huyu Yesu?
Yes.
Eh.
Yeah, I know him.
Asante. Si alikuwa na wanafunzi 12?
Yeah, walikuwa
Wanawake walikuwa wangapi katika wale wanafunzi 12?
wanawake. Yeah. It is not written.
Oh, haijaandikwa.
Haijaandikwa. Haijaandikwa.
Unajua kwanza Yesu anasema take my yoke and learn from me. So tunajifunza kwake. Kama yeye alichagua wanafunzi 12 na alikuwa anajua kuna wanawake, angechagua wanaume 6 na wanawake 6. Lakini Yesu hakufanya hivyo.
Sasa
Tulia kwanza. Alichagua wanaume peke yake na yeye alikuwa mwanaume wakawa 13.
yeah. Yeah.
Kwa nini alionea wanawake bana? Kwa sababu yeye angetuonyesha akiwa kielelezo, atuwekee wanawake 6, ingekuwa ni wepesi sisi.
Sasa yeah. Sasa
Alipokuja Paulo, sikiza Paulo naye anasemaje kuhusu wanawake kuhubiri. 14:34 kitabu cha Wakorinto wa kwanza. Sasa tunajifunza kwa manabii. Sasa nyinyi mnatuchukia tu bure. Yesu angeweka 6, sisi hatungekuwa hata na la kusema.
lakini alisema watakuja siku za mwisho.
Oh, so ni mwisho, lakini wakati wake hakufunza.
During end time. Yeah.
Sasa sikiza Paulo alipokuja akasemaje?
Kumbe hao wanakuja ni wafisadi.
Sikiza Paulo alipokuja naye anasemaje? Wanawake.
Wanawake wanatusikia hapa. Wanawake wanyamaze katika kanisa, maana hawana ruhusa kunena.
Kwa nini? Sio mimi nimeandika, ni Paulo alikuja nyuma ya Yesu. Naye alipokuja akasema wanawake wanyamaze katika kanisa. Malizia.
Hawana ruhusa ya kunena, bali watii kama vile inenavyo Taurati nayo.
Malizia chini.
Na wakitaka kujifunza neno lolote, na wawaulize waume zao wenyewe nyumbani mwao,
Sikiza mke.
maana ni aibu wanawake kunena katika kanisa.
Unasikia? So Biblia inasema hata akitaka kujua kitu asiende kuuliza pasta, kwa sababu akiingia kwa ile room ya concentration, ya kuconcentrate, sijui anasemanga nini ile room, akiingia ndani na wako wawili, ni mke na mwanaume.
Na wako wawili.
Na ujue mtu akisema anaokoka mwili iokoki kuote na nini, unabara vizuri eh? So na ni mke wa mtu wako naye kwa siri, ni makosa. Ndio angalia, ndio Biblia ikasema akitaka kuuliza neno aulize bwana yake tena nyumbani kwake, na sio hiyo. Alimalizia Timotheo 2:9. Sikiza tena, inakataza kabisa. Alafu wewe enda utafute hiyo andiko, wanawake wao wahubiri, utaniletea kesho. Kesho niko hapa inshallah. 2:9. Kitabu cha nini nataka 2 kwa ajili ya time.
2:8. Timotheo. Tuanzie.
Anza 8.
Inasema hivi, basi nataka wanaume wasalishe kila mahali,
Unasikia, wanaume ndio wamepewa priority ya kuswalisha, sio sisi. Ni vitabu inasema nataka wanaume, sio wanawake.
wasalishe kila mahali, huku wakiinua mikono iliyotakata pasipo hasira wala majadiliano.
Wanaume hawa.
Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusukwa nywele wala kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo za thamani, bali kwa matendo mema kama iwapasavyo wanawake wachaji Mungu.
Haraka haraka baba. Malizia. Malizia. Malizia chini kabisa.
Simpi mwanamke ruhusa,
Angalia hapa, sio mimi niliandika.
simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha wala kumtawala mwanaume.
Sikiza, Biblia iko very clear. Haijapatia mwanamke ruhusa ya kufundisha wala kutawala mwanaume.
Sasa nimesikia.
Sasa hiyo yako ambayo umesema wanawake wafundishe, wahubiri, iko wapi?
Wewe hujanielewa. Labda wacha nirudie, labda hujaelewa hiyo swali. Mimi nimesema hivi, si mimi nimesema.
Manabii watatokea.
During the end times, wakati wa umeelewa?
Iko wapi hiyo andiko? Iko, tuisome saa hii.
It has, but hiyo nimesahau exactly.
Utaleta kesho.
Hata sio kesho, in the next 20 minutes nitakuja nayo. I want to
Haya, sawa. Haya, enda ututafutie 20 minutes. Haya.
ndio nikuja kuuliza
Jatelo, lete swali yako tusikie.
Masaa yameisha.
Swali moja tu tuende ya Jatelo.
Time imeisha,
Na kesho watu wakipata nafasi wanakuita nani jina yako?
kuja sana kuuliza mengi.
Sio mengi, anauliza swali moja kwa ajili ya time tunaenda kusali.
Swali moja tu ya jana.
Kesho tutakuja mapema inshallah, tutakuwa pale. Leo kidogo kuna kijana mzee mzee hapo unamuona kidogo, lakini ndio hivyo.
Wanakuita nani jina yako? Hii Jatelo hii mimi najua sio jina ya mtu. Jatelo ni kusemaje kwanza?
Heshima bana.
Nimesema maneno, nimesema jina langu mara mingi hapa, sijui.
Kuna watu wageni hapa wakujui. Unaona watu ni wengi.
Mimi hizo siku nyingi
Mi wananiita Salim Ngugi Wanyoike, mtu kutoka Mount Kenya, lakini Muislamu.
Salim Ngugi Wanyoike.
Wewe wanakuita nani?
Aliyetoroka Ukristo. Mimi naitwa Morris Odhiambo.
Oh, Morris Odhiambo. Leta swali yako moja tu peke yake, hiyo ingine utalete kesho. Juu ya time.
Zungewacha niongee kidogo ndio nilete swali.
Usiongee.
Time nayo ndio imetupiga chenga.
Lete swali.
Time
Swali peke time.
Hata ifiki hata simalizi dakika.
Hata tumebakisha dakika hata dakika 2 ndio nimebakisha.
Ongea dakika sekunde ama nini Kesho ukuje mapema lakini.
Na mimi okay. Nilikuwa na wakati nilifika hapa nilisikia mkizungumzia habari ya kuswali, yani vile Waislamu wanaswali mara tano. Wewe ukasema kwamba huwa mnaanza kuswali saa 10, si ni kweli? Hiyo ni sawa kabisa, lakini sisi Wakristu sala yetu kamili inaanza saa 9 usiku. Tuko mbele ya Waislamu na lisali limoja, isipokuwa wengi wa Wakristu hawazingatii hiyo.
Tulia sasa. Kama nyinyi mnaanza saa 9, sisi tuna sala inaitwa Kiamulel.
Saa 7 saa 8. Saa 7 saa 8.
Tunaanza saa 8, saa 7 tu saa 8. Inaitwa Kiamulel hiyo. Tunaanza saa 7 saa 8. Tuko mbele bado.
Okay, sawa. Swali langu ni hivi shehe. Je, wewe husema kwamba wachungaji hawafai kukula sadaka kanisani. Unalo nini andiko linalokataza hiyo?
Maswala ya sadaka umeileta wakati ambao ni night night tena. Mimi vyenye mimi huanga nafunza watu na nawaeleza kila siku.
Ndio.
Sadaka kwa mjibu wa Qur'ani tunaambiwa 9:60. Hatujaambiwa tupelekee kiongozi yoyote sadaka. Sasa wewe ndio ungenitolea mahali imeandikwa mchungaji akule sadaka ya maskini, kwa sababu sisi tunaambiwaje kuhusu sadaka?
Angalia hapo.
9:60, sikia, ndio unafunza watu.
Tena inaanza na sadaka. Inaanza na nini?
Haraka haraka baba.
Sadaka. Sadaka hupewa watu hawa, mafakiri na maskini.
Asante. Qur'ani inaniambia nikiwa na sadaka nitafute maskini. Na hawa wachungaji wenu sioni wakiwa maskini, because mchungaji ule ambaye mimi naona maskini sana anaenda na V8 gari ya 12 million.
Wengine wako na mandege.
Sasa mtu anaenda na 12 million gari, huyo sio maskini, lakini Qur'an ananiambia sadaka nipatie maskini. So nikiwa na 500 mimi nakuja tu hapa kwa kijiji, napiga msasa, najua huyu mama ni maskini kwa sababu hata viatu hana, zimeraruka. Nampatia, namwambia hii ni sadaka yangu, naenda ukajisaidie nayo, kwa sababu ndio vitabu vimeniambia. Lakini vitabu havijaniambia nipelekee sadaka mtu anaishi Karen. Hiyo itakuwa kidogo akili yangu iendi vizuri, kwa sababu mtu anaishi Karen ana uwezo, ni tajiri. Mtu ako na benki, unasikia mtu amefungua akaunti 12 za benki na kila benki iko na bilioni 1 kwenda juu, alafu mimi nimpelekee 1000, kwani itakuwa na make sense? Shwari, kusema ukweli. Na kuna kijana ako hapa ako na njaa, hajakula hata lunch. Shwari. Hata huyo Mungu kwani baraka zake zitakuwa namna gani? Wewe upelekee tajiri akubariki, mimi nipatie maskini nisibarikiwe?
Umeenda zaidi, wacha tuende kwa maandiko.
Time. Tukutane kesho.
Si tuende kwa maandiko.
Tukutane kesho. Time.
Angalia, angalia. Tunamalizia kwa sababu huyu ni mtetezi wa matajiri.
Wacha tuende kwa maandiko.
Asante. Sasa wewe tupatie hiyo andiko inasema tupatie mchungaji sadaka, iko wapi? Mtoto
Asante sana. Fungua kitabu cha Mwanzo 14:17.
14:17. Ikisema tu mchungaji usimame hapo haraka haraka.
14:17.
Ni Walawi.
Kutoka 22.
Ni Walawi.
Kitabu cha Mwanzo 14.
Na siku ndio hiyo mwanzo. Na siku hizi unapiga research. Unapiga research juu ya kutetea sadaka haraka haraka baba.
Abrahamu aliporudi kutoka kumpiga Kedorlaomer na wale wafalme waliokuwa pamoja naye, mfalme Sodoma katika kutoka Amlaki katika bonde la Shawa, nalo ni bonde la mfalme.
Naam. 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 Naam.
Na Melkizedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana.
Haraka haraka baba.
Mpaka wapi ndugu yangu?
Mpaka.
Endelea.
Endelea.
Huyu ni kama nikifika kwako unanipikia ugali tu.
Endelea tuone mahali
Endelea.
Inasema hivi, hapa kuna sadaka, mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana.
sadaka hiyo.
Akambariki akasema, Abrahamu na abarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba mbingu na nchi.
Endelea.
Ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatoa adui zako mikononi mwako. Abrahamu akampa fungu la 10 la vitu vyote.
Asante, wachia hapo.
Mfalme wa Sodoma
Asante, anataka hapo.
Wachia hapo. Huyu nabii alikuwa ni mfalme tayari. Ilikuwaje Abrahamu akampa fungu la 10? Kwani ule mji ambaye huyu Melkisedeki alikuwemo hatukuwa na maskini wale wanapaswa kupewa sadaka, ndio Abrahamu akatoa fungu la 10 kwa kuhani mkuu wa Mungu?
Asante sana. Asante sana. Kuwa mpole kabisa. Huyu tumeambiwa ni kuhani mkuu wa Mungu na Ibrahimu amempa fungu la 10. Fungu la 10 sio sadaka, hiyo inaitwa zaka. Na zaka inapewa yule maskini ananyanyuka. Maybe alikuwa ni nabii na hakuwa na uwezo, akampa ile fungu ya 10 anyanyuke.
alikuwa maskini,
Amesema ni mfalme, kuhani mkuu.
Angalia, angalia, kabisa, kabisa.
Mfalme ni mtu mkubwa.
Labda hakuwa na kakitu. Mimi nilikuwa natarajia hivi. Angalia, nilikuwa natarajia hivi, unipatie andiko yoyote ambayo inasema mchungaji achukue sadaka kutoka kwa maskini.
pewe sadaka.
Kwa sababu gani?
Asante sana.
Ngoja, Yesu ameishi duniani.
Wacha nitoe twende haraka haraka.
Haraka haraka juu ya time.
Oh, kumbe ya mchungaji
Haraka haraka.
Ya mchungaji ndio nataka masaa mbaya, kwa sababu Yesu ameishi duniani miaka mingi. Sijaona akiitisha watu sadaka. Unaona, Yesu angeitisha watu sadaka basi watu wangetoa. Sasa Yesu mwenyewe hajaitisha watu sadaka. Wewe unakuja na kuwa na authority ya kuambia watu wakupe sadaka kama nani?
Naona kama hii mjadala utasonga sana, hata kesho bado tutazungumzia, lakini wacha tuende kwa ufupi. 9:13, 14 wa Korintho wa kwanza.
Haya, Wakorintho wa kwanza
10.
14 9:14.
Wakorinto wa kwanza
Mimi nasamuelewa. Alafu isome vizuri hiyo.
9:14
Huyo asajua kabisa.
inasema hivi na bana vivi, na inasema hivi Wakorintho wa kwanza.
9:14. 9:14, haraka haraka ndio hiyo.
13, 14, 13, 14.
Haraka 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 baba, time ndio hiyo.
Oh, unianzie 13.
14.
Hamjui ya kuwa wale wazifanyao kazi za hekaluni hula katika vitu vya hekalu, na wale wahudumio madhabahu huwa na fungu lao katika vitu vya madhabahu.
Tosha gari, wachia hapo.
Anda 14. 14 ndio nataka. Asikatie katikati.
Hekalu kuna vitabu na
Haraka haraka baba, haraka haraka.
Endelea.
inasema hivi, na Bwana vivyo hivyo amemwamuru kwamba wale wahubirio Injili wapate riziki kwa hiyo Injili. Mpaka wapi?
Asante.
Wachia hapo.
Wache hapo.
Wachia hapo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema kwamba wanaohubiri Injili wale kwa Injili.
Asante. Imesema wale ambao wanahubiri katika Injili wapate riziki. Haijasema wachukue sadaka. Kuna tofauti.
Na riziki itatoka wapi ndugu yangu?
Riziki iko hivi. Wacha nikufunze. Wacha nimfunze huyu. Wacha nimfunze. Riziki iko hivi. Ukienda Roman Catholic, wacha Roman Catholic, tuingie kama PCEA. Ukienda hizo PCEA, wale wachungaji kuna pesa wanalipwa, mshahara yao wanalipwa. Hiyo ndio riziki. Anakuja, wana agree, anaambiwa tutakulipa 40,000, analipwa. Sio akule sadaka ya maskini, no. Unanipata?
Okay, asante.
Hii mshahara inaweza kuwa wako na mambo zao, wana nini ndio alipwe, kwa sababu ako kazi pale. Unanipata vizuri? Ile kitu mimi napinga, ngoja kidogo. Ile kitu mimi napinga ni kuambia mtu ambaye hajiwezi, yeye akuletee pesa na wewe unajiweza. Kwa sababu hii ni kufanya kazi. Mwenye anafanya kazi anafaa alipwe, kwa sababu hata yule ambaye anafanya msikitini analipwa.
Nipe mic.
Nakupa mic, tulia kidogo. Mimi kitu nazungumzia ni sadaka, tulia hapa. Yesu aliwakataza mpaka wanafunzi wake wakienda wasiitishe watu vitu kama hiyo 10:7 kitabu cha nini, tulia.
Alafu Salim Saimu
Aya, sawa, niyo. Alafu hiyo huyu ya sadaka inataka nimalizie haraka.
Kwa kazi ya Mungu. Tuko kwa kazi ya Mungu.
Ni moja tu.
Na katika kuinenda kwenu
Na katika kuenenda kwenu, Yesu anawaambia hawa wanafunzi wake, kwa sababu saa hii Jatelo, tusidanganyane. Saa hii watu wamegeuza neno la Mungu kuwa business.
Hao ndio wanafanya makosa, wanageuza neno la Mungu.
Kumbe unajua. Kumbe unajua.
Sasa for example, sikiza.
Kumbe ni kitu unajua na unawatetea. Ngoja tumalizie hii.
Endelea.
Kuja Jatelo. Kumbe unajua watu waligeuza neno la Mungu saa hii likawa ni kama biashara.
Hao ndio wanafanya makosa.
Huyo anasema ni kweli ni makosa, kwa sababu unapata family, mtu ako na bibi yake, bibi yake ako na kanisa kando na yeye ako na kanisa kando, na wanatoka kwa nyumba moja.
Hiyo ni makosa.
Unaona ni makosa eh?
Hiyo ni makosa.
Oh, kumbe unajua.
kumbe unajua ni makosa.
Haraka haraka baba tuende.
Inasema hivi, Na katika kuinenda kwenu hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia, pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo, mumepata bure, mumepata bure, toeni bure.
Hey. Sikiza, Yesu anawaambia ukifanya muujiza umepata bure, usilipishe mtu. Usimwambie atilete kwanza 310 ndio nikufanyie muujiza, hakuna.
Hiyo ni sawa, sina shida na hiyo hata kidogo.
Malizia chini.
Msichukue dhahabu wala lulu
Usiende ukachukua dhahabu kwa watu hawa lulu,
wala mapesa.
Wala mapesa usichukue. Tulia sasa. Tunauliza kiongozi mwenyewe. Yesu, unasemaje kuhusu sadaka? We Yesu, unachukua sadaka ama utaki sadaka? 12:7 Mathayo. Yesu mwenyewe anasemaje kiongozi? Hii sadaka tupeeni maskini na Mungu atawabariki. Mimi siwaambii mniletee mimi, tafuta maskini umpatie. Tena utatoaje sadaka wakati sister yako mtoto wake ako nyumbani na wewe unaenda kutoa, hajaenda shule, na wewe unaenda kutoa sadaka 5,000 kwa kanisa na sister yako ako kwa nyumbani? Kwanza mpeleke sister yako mtoto wake shule, Mungu atakubariki. Sikiza 12:7.
Hiyo sio sadaka eti unatoa.
Haraka haraka baba. Haya sawa. Tuulize Yesu 12:7.
Hiyo sio sadaka, hiyo sio sadaka.
Haya.
Atio si sadaka.
12:7.
Hiyo sio sadaka.
Lakini mchungaji,
Itakuwa ni usaidizi.
12:7. Sikia Yesu anasemaje?
lakini kama mungelijua maana yake maneno haya, nataka rehema, nataka rehema, wala si sadaka.
Yesu anasema nataka rehema wala si sadaka. Lakini mimi hii swala ya sadaka nita withdraw kwa sababu wachungaji wengi mimi naona wananichukia kwa sababu ya kuambia wa maskini wasiwapatie sadaka. Wananifuata mpaka huko kando kando, wananiambia wewe unatuharibia kazi kwa sababu unakataza nini?
Haijaruhusu.
Haijaruhusu upatie mchungaji. Malaki 3:10, wacha tukuje kesho alafu tuifafanue, alafu wewe kuja mapema.
Hiyo ni zaka.